Tuko kwenye viunga vya uwanja wa Kaitaba na kama unavyoweza kuona hapa ni maeneo ambapo biashara zinafanyika nje ya lango kuu la kuingia kwenye uwanja wa Kaitaba, na hapa tuko na mfanyabiashara ambaye yeye atatueleza biashara zinaendaje mpaka kufikia sasa hivi. Bwana, inakuwaje?
Safi kabisa.
Bwana, tunaona hapa uko na biashara na hapa naona, kwa nini uzi wa Simba tu? Naona uzi wa Simba ndio umesheheni kweli hapa.
Uzi wa Simba ndo kila kitu. Tunaona uzi wenyewe jinsi ulivyopendeza huo. Yani Simba anakuwaga wakosei yani.
Sasa leo tunatazamia kuiona Kagera ikichuana na Simba. Kwa nini hatuna jezi za Kagera hapa ikiwa Kagera pia wana mashabiki wa kutosha mkoani kwao?
Timu hii timu yani tunaweza tukasema kwamba timu bado ndogo, uwezo wa kutoa jezi hawana, au hata kama wanazo basi zinawatosha wao wenyewe, wanavaa viongozi wao labda na wanachama wao kidogo waliokuwepo.
Na kuelekea mchezo huu wa leo, ukiwa kama shabiki, matokeo ya namna gani ambayo unatazamia siku ya leo?
Mimi kwa timu yangu ninavyoiamini Simba Sports Club, na uhakika leo Bukoba hii Kaitaba naondoka na pointi 3 muhimu yani. Kabisa yani pointi 3 muhimu lazima niondoke nazo kwa sababu wachezaji waliokuwepo watakaoingia uwanjani na watakaosubiri na imani nao na uhakika nao naondoka na pointi 3 muhimu.
Na ni wachezaji gani ambao una uhakika leo wanaenda kuiweka furaha yako mara inapostahili?
Wale ambao kidogo angalau kuna baadhi ya wachezaji wetu wanaumwa, kuna baadhi watakaopata nafasi siku ya leo, na hisi siku ya leo ndio watakuja kutokea matokeo mazuri, wana Simba tukafurahi. Unajua kwa sababu kuna mechi kutoka hii, kuna mechi nyingine Tabora, umeona? Lazima kocha na mwenyewe ataangalia mchezaji gani aliyoamka aliyokuwa yuko fiti, basi atamwanzisha na imani kubwa tu, yani asilimia kadhaa kwamba tutapata pointi 3 muhimu.
Sisi tumejiandaa vizuri, tumekuja kamili, japo kuna changamoto kidogo ya wachezaji wawili watatu kusumbuliwa na mafua na nini, lakini tumekuja kamili kutafuta matokeo. Sisi tunahitaji matokeo, kila mchezo unaokuja kwetu mbele ni matokeo tunahitaji. Tunacheza kila mchezo kama fainali ili tupate matokeo. Tunahitaji kutetea ubingwa wetu, hilo liko ndani ya uwezo wetu. Shida ipo, shida ipo kwa sababu ugonjwa haupigi hodi, ugonjwa unakuja muda wote, dakika yote, na hii janga limetokea Dar es Salaam nzima, watu wanaumwa kitu hichi. Kwa hiyo tumejipanga kuja, tunaangalia TFF ndio watatuelezea kitu kile cha mwisho, lakini mpaka dakika hii hali sio nzuri, wachezaji wengi wako katika hali hiyo, hivyo tunaweza wakivuta mbele siku mbili tatu, sisi tunacheza mechi, haina wasiwasi. Sisi matokeo hatuna wasiwasi nayo, tumejipanga kwa kuchukua matokeo na ndio maana tupo hapa, na lazima mtu afe, hiyo lazima iwe nini iwe nini, lazima, kwa sababu tunahitaji pointi 3 muhimu sana katika safari yetu.